TANESCO inaendeleaje? Mambo yakoje hivi sasa? Na ndo hivi tumeanza mwaka 2022 na hii ni siku ya 6 ya mwezi wa kwanza.
Asante sana good luck. Nadhani TANESCO mambo yanakwenda vizuri. Mipango yetu ya kuendelea kuwahudumia wateja wetu na kuboresha huduma zetu. Kama unavyofahamu, sisi kazi yetu ni kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme. Mipango inakwenda vizuri, lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake aliyoyatoa, kwa sababu wanasema yame fast track mipango yetu katika kuhakikisha tunatoa huduma vizuri zaidi kwa wateja wetu, alipotuagiza kwamba tuhakikishe kwamba tunaondoa maombi yaliyokaa muda mrefu ya wateja wetu na tunahakikisha tunawabeba wananchi wetu wa vijijini, na hayo maelekezo tumeyachukua na tumeanza kuyatekeleza kwa kuhakikisha kwamba bei za kuunganisha wateja zinakuwa za uhalisia na zinaendana na maeneo kwa maana ya mjini na vijijini. Kwa hiyo mambo makubwa hapa, hili tangazo letu tulilolitoa jana linahusu kwanza wateja wapya, hiyo ni message ya msingi. Lakini pili ni vijijini bado itabaki shilingi 27,000. Lakini tatu, waliolipia kabla ya tangazo wataungiwa, hawatotakiwa kuja tena kuomba tena waliolipia. Alafu message ya nne, bei hii sio mpya. Hizi bei zilitangazwa na EWURA Disemba 2020 na ziko zilifanyiwa mchakato kuona uhalisia huko vizuri. Na vile vile bei hizi zinaonekana kubwa, lakini bado zina ruzuku kwa maana ya subsidy, lakini kile kina cha ruzuku ni cha uhalisia ili mteja aweze kuhimili.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo ningependa kuanza nayo.
Mkurugenzi, Mkurugenzi, kabla hatujajikita kwenye hizo bei ambayo ndio kiini cha mazungumzo haya, siku kadhaa ukiwa hapa, wananchi walikuwa wakipiga simu wakieleza changamoto zao, na moja ya changamoto ilikuwa ni wale ambao tayari walikuwa wamelipa shilingi 27,000 kwa ajili ya kuunganishiwa umeme, lakini wamekaa muda mrefu bila kuunganishiwa umeme, na uliyachukua hayo ukasema unakwenda kuyafanyia kazi. Tupe kwanza mrejesho mpaka sasa, hawa watu ambao walikuwa wamelipia 27,000 na bado wakawa hawajaunganishiwa umeme, mmetatua changamoto zao kwa kiasi gani?
Good luck. Swali zuri sana. Changamoto tunaendelea kuzitatua siku hadi siku. Kama unavyofahamu, changamoto kubwa kwa mfano mathalan ni changamoto ya uhaba wa vifaa. Kutoka mwezi Julai. Hello, good luck, unanisikia?
Nakusikia, endelea mkurugenzi. Nakusikia mkurugenzi, endelea.
Tunakupata mkurugenzi, endelea.
Tunakusikia vizuri, endelea. Naam, ni Maharage Chande huyo mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO. Unaona pengine labda mawasiliano yameleta changamoto kidogo, lakini tuko naye bado, tuko naye akiwa katika studio zetu za Dodoma. Mkurugenzi, unanisikia bila shaka?
Nakusikia vizuri.
Nilikuwa nakusikia wewe, endelea, endelea.
Nadhani tulikuwa tumeishia pale kwenye changamoto.
Ndio, ndio.
Changamoto tumeendelea kuzitatua na mabadiliko haya yaliyofanyika yatatusaidia kuzitatua kwa kasi zaidi. Kukupa tu mfano, kwa mfano kuanzia Julai mwaka jana mpaka Januari mwaka huu tumeweza kuunga wateja kama 250,000, lakini kwa sababu ya changamoto za uhaba wa vifaa tuna maombi ambayo hayajaungwa bado ya kama wateja 100,000 ambao washalipia.
Ndio.
Sasa mabadiliko haya yatatusaidia sisi na yatatuongezea uwezo kuhakikisha tunakwenda kwa kasi zaidi kuwaunganisha wateja wale ambao walikuwa hawajaunganishwa bado. Kwa hiyo mabadiliko haya msingi wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba huduma inaboreka na vile vile kuunganisha wateja kule vijijini tunaunganisha kwa kasi zaidi. Na hatari ya kutofanya mabadiliko haya ni kwamba huduma itakuwa ni vigumu kutoa huduma nzuri ambayo sote tunataka iwe hivyo. Lakini vile vile itakuwa ni vigumu sisi kuhakikisha miundo mbinu yetu iko katika hali nzuri, na ikiwa katika hali mbaya basi huduma pia itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mabadiliko haya yameangalia mambo kama hayo, kuhakikisha vijijini inabaki 27,000 na huku mijini zinakuwa katika uhalisia kama ilivyotangazwa na EWURA, kwa sababu EWURA wako kwa kufanya kazi hiyo ya kuchakata na kuangalia takwimu na kuweza kutoa gharama za uhalisia.
Asante kwa ufafanuzi huo mkurugenzi. Mabadiliko ya bei za umeme, baadhi wakitafsiri kuwa ni ya haraka. Kwa nini?
Kwanza nadhani ni swali zuri. Mabadiliko haya sio mabadiliko ya bei za umeme, ni mabadiliko ya bei za kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo wateja waliokwisha unganishiwa umeme, mabadiliko haya hayato waathiri. Wateja wapya ndio wataathirika na mabadiliko haya. Lakini sehemu ya pili ya swali lako ni kwamba kwa nini yamekuwa haraka? Nadhani sote tuna kiu ya kuhakikisha kwamba huduma ya wateja wetu ina boreka haraka sana. Sasa unapofanya kazi ya kuboresha huduma kwa wateja, unatakiwa ufanye haraka ili wateja waweze kupata huduma bora. Kwa mfano, nimesema hapa kuna maombi 100,000 ambayo hayajaunganishwa. Kila siku moja ya Mwenyezi Mungu inayopita, yule mteja anakuwa hana umeme, anapata hasara, na kama ana shughuli za uzalishaji zinachelewa. Kwa hiyo ukipata majawabu na ukaweza kuyatekeleza, unatakiwa uyatekeleze haraka ili uweze kupata matokeo kwa wateja wako. Kwa hiyo haraka ni nzuri ili wateja wapate huduma bora kwa haraka.
Bei hizi sio mpya kama ambavyo pia imefafanuliwa katika mawasiliano ambayo mlitoa, na bei hizi kumekuwa na utofauti huo wa gharama na ufafanuzi pia mliotoa vizuri, lakini baadhi pia wamekuwa wakitaka kuelewa hasa matumizi ama sababu pia ya utofauti wa gharama hizi.
Kama nilivyosema, la kwanza ni huduma bora kwa wateja wetu. Nadhani tulikuwa hapo pamoja Disemba, uliona wateja wanavyolalamika. Wameomba maombi ya muda mrefu lakini hayajaungwa. Lakini ukija TANESCO kukupa tu takwimu kwa mfano, wazabuni wa mita tu za wateja wanatudai zaidi ya bilioni 25 wa mita peke yao. Kwa hiyo kama usipoongeza uwezo wako then ukawa unawakopa wazabuni wako, hata wao uwezo wao wa kutoa huduma unashuka. Ndio utakuta saa nyingine kuna mita zimekwisha. Utajiuliza kwa nini mita zimekwisha? Kwa sababu wazabuni nao wanashindwa kutoa huduma ya vifaa kwa wakati. Hali kadhalika kwa mambo kama ya waya na vifaa vingine, vikombe na kadhalika. Kwa hiyo hii itahakikisha huduma inaboreka. Lakini vile vile kwa sababu tulikuwa tunatumia hela za kutengeneza mitambo katika matengenezo kinga, kujaribu kwenda kasi ya kuunganisha wateja. Sasa tutapata nafuu Tutaenda kutengeneza mitambo nini vituo vyetu na mitambo yetu. Kukupa mfano, Dar es Salaam kuna vituo vya kupoza umeme kama 26, lakini vituo kama 13 aidha vimezidiwa uwezo wake au vinahitaji matengenezo ambayo inahitajika fedha. Tukiwa na hizo fedha tukitengeneza, huduma inakuwa bora, mapato yanakuwa bora zaidi, na tunaendelea kufanya vizuri kama taifa. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, umeme sio anasa, ni lazima. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuhakikisha hapo mbeleni tuwe tunampigia mteja kumuuliza kumuungia umeme badala ya wateja kutupigia kutaka kuungiwa umeme na sisi tunashindwa kuunga kwa wakati. Kwa hiyo ndio azma yetu na tutajitahidi kwa uwezo wetu, na hii ni hatua ya mwanzo na tunashukuru Mheshimiwa Rais alivyotusaidia kui fast track, na sisi tunatekeleza mara moja ili huduma ziweze kuboreka.
Vipi kuhusiana na upatikanaji wa vifaa ambavyo mnatumia katika kuunganishia umeme? Hili litasaidia kwa namna yoyote ile upatikanaji kuwepo kwa wingi?
Kabisa, kama nilivyosema, kwa mfano napata simu kutoka Sengerema, mteja analalamika hana umeme, au kutoka Mkuranga hana umeme. Unampigia meneja wa maeneo yale, anakwambia mita bosi zimekwisha. Wewe una hamaki, unampigia simu mzabuni, mzabuni anakwambia kweli nimechelewa kusupply kwa sababu hujanilipa. Kwa hiyo hata wewe unaishiwa nguvu ya kushughulika na yule mzabuni. Lakini tutapoongeza mapato it means ina maana kwamba sasa wale wazabuni wanaosuasua tutawashughulikia kuhakikisha vifaa vinakuwepo kwa wakati, kuhakikisha wateja wanapata huduma kwa wakati. Kwa hiyo kama swala hili litaongeza ubora wa huduma kabisa bila shaka, na tutaanza kuona ndani ya miezi 3 hadi 6 mabadiliko yatakayotokea katika utendaji wetu na utoaji wetu wa huduma, hususan kuunganisha wateja wapya.
Maharage, tukijaribu kuangalia hizi bei, kwa mfano kuunganisha umeme mjini ndani ya mita 30 kwa mteja wa njia moja ni mpaka 320,000 na ndani ya mita 70 ni mpaka 500,000, mita 120 mpaka 600,000, na kuunganisha umeme mjini ndani ya mita 30 kwa mteja wa njia tatu mpaka 900,000 na hizi zinakwenda mpaka 1,600,000. Ukijaribu kutazama hizi bei huoni kwamba huduma ya kuunganishwa umeme inakuwa ghali na hivyo Watanzania wengi kushindwa kumudu?
Ni swali zuri, lakini nataka niliweke vizuri. Kwanza hizi bei ziko katika makundi mawili. Kuna kundi la vijijini ambayo Watanzania wengi wanaishi vijijini. Kwa hiyo tunatumaini kwamba wataendelea kupata huduma na tutawabeba kwa sababu tunajua kiuchumi kadri tunavyokurudi vijijini kwetu kwa ndugu zetu uchumi unakuwa uko chini. Lakini kwa huku mjini, ili uweze kusema huduma ni bei ghali au rahisi, ni lazima ufanye tathmini ya huduma hiyo ni huduma gani. Sasa ukiangalia hizi bei, na ndio maana nikasema hizi bei bado zina ruzuku au subsidies, lakini inayohimilika. Lakini ukichukua kifaa kwa kifaa, nguzo, mita, waya, vikombe, ukajumlisha, utakuta kwamba bado ni bei ya juu zaidi ya bei hizi. Na kuunganisha watu wengi kwenye umeme sio kuwa na bei ghali au kuwa na bei rahisi, ni kuwa na bei ya uhalisia. Na nitakupa mfano mmoja. Sisi shirika la umeme leo Tanzania nzima tuna nyumba milioni 3.4 ndio wateja wetu, sababu sisi wateja wetu ni household. Kwa hiyo nyumba milioni 3.4. Lakini ukiangalia kwenye huduma za simu, kwa naangalia asubuhi, ni zaidi ya milioni 50 ya watu wana simu. Kwa hiyo ukichukua takwimu ya nyumba moja na watu kama watano wanne, Unakuja kuona kama nyumba milioni 10. Ukichukua bei ya simu rahisi kabisa kama ile Kitonga ni shilingi 38,000, kwenye nyumba zikiwa tano, utaona kwamba licha ya kwamba gharama ya jumla ya kwenye nyumba inaonekana kubwa, lakini kwa kuwa huduma inapatikana kwa wakati, tuna watu wengi wanatumia simu kwa sababu vifaa vipo na watu wanapata pale wanapotaka. Kwa hiyo unapata huduma inasambaa kwa haraka. Kwa hiyo hizi bei tunaamini badala ya kupunguza usambaaji zitaongeza usambaaji, kwa sababu ni za uhalisia kwa vijijini na ni za uhalisia kwa mijini kama vile zilivyoainishwa na wadau walivyoshirikishwa kwa kupitia EWURA. Kwa hiyo dhana ya kwamba hizi bei ni ghali, usambaaji utashuka, sio sahihi, kwa sababu bei zikiwa rahisi afu vifaa huna, usambaaji utashuka zaidi. Kwa hiyo ni kuwa na bei ambazo zinafaa, na nadhani hizi ni bei za uhalisia na tutakwenda vizuri. Nadhani mbele ni pazuri zaidi.
Na wale ambao tayari walikuwa wameshalipia 27,000 kwa ajili ya kuunganishwa, manake wao mtamalizana nao, sio?
Wao tutawaunganishia umeme, tunatengeneza timu maalum ya kuyashughulikia maombi hayo ili yalipiwe. Kwa wasiwe na wasiwasi, tutawaunganisha.
Sasa vipi kuhusiana na swala la upatikanaji wa nishati yenyewe?
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa licha ya kwamba bado umeme hujasambaa kwa watu wote, lakini kumekuwa na changamoto mara kadhaa ya kukatika kwa umeme. Hii umesema inakwenda kuongeza kasi ya usambaaji, lakini je, vipi kuhusiana na kasi ya upatikanaji wa umeme wenyewe? Kama watumiaji wataongezeka na tumekuwa na nishati ya kusuasua katika kipindi kifupi kilichopita, hali itakuwaje sasa kama idadi ya watumiaji itaongezeka?
Swali lako ni zuri sana. Nadhani kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza ni uzalishaji wa umeme. Nadhani sote tunafahamu mwezi Oktoba, Novemba tulikuwa na changamoto kubwa sana. Ilipofika kati ya Disemba tukapata unafuu mpaka hapa mwanzoni mwa Januari, na chanzo kikubwa ni vyanzo vyetu vya maji vilikuwa vimepungukiwa maji, vimekauka, na mpaka sasa hivi kusema ukweli havijarudi katika hali yake, ila tumekuwa tunaongeza mitambo ya gesi ili kusaidia kupunguza upungufu, na tumepunguza kwa kiasi kikubwa, na wewe na mimi utakubaliana na mimi ukitoa yale matatizo ya nguzo imeanguka, gari imegonga nguzo, kipindi hichi chote cha Christmas mpaka mwaka mpya tumekuwa vizuri sana. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya huku kwenye usambazaji. Kama nilivyokuambia, usambazaji unahitaji ukarabati. Kama una vituo vya kupoza umeme 26 kwa mfano wa Dar es Salaam, lakini 23 aidha vimezidiwa au vinahitaji ukarabati, mabadiliko haya yatatuwezesha sisi kuvikarabati na umeme kuwa ni wa uhakika zaidi. Na ndio maana nikasema pale mbele pazuri, kwa sababu tutakuwa na uwezo zaidi, tutanunua transformer zaidi, tutafanya matengenezo ya vituo vyetu na wateja watapata huduma. Lakini kitu cha msingi kingine cha kukifahamu ambacho ni vizuri wateja na wananchi wakaelewa, katika sekta hii ya umeme mipango yake inahitaji ya muda mrefu, kwa sababu kwa mfano transformer la Kunduchi lilivyojaa, ukiagiza transformer jipya ndio wanaanza kutengeza, kwa sababu ni kubwa lile, linahitaji kuanza winding upya na kila kitu. Kwa miezi 10 mpaka 12 ndio litaweza kuletwa na kufungwa. Kwa hiyo kwa mabadiliko haya kuyafanya kwa haraka, tutajenga uwezo wa kifedha, lakini pia sasa tutaanza kuoda na kupanga mipango yetu ili kuhakikisha mbele pawe pazuri zaidi ya hivi tulivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye usambazaji hayo matatizo tunadhani kadri muda unavyoenda yataendelea kuimarika zaidi ya ilivyo sasa hivi. Na kwenye uzalishaji kama ninavyosema siku zote, Ubungo 3 megawati 112 zinaingia kusaidia upungufu wa maji. Kinyerezi 1 kupanua kituo inaingia kuanzia April Mei mwakani tutapata.
Mwalimu Nyerere ujenzi unaendelea usiku na mchana kuhakikisha zile megawati 2000 zinaingia. Kuna miradi mingine Rumakali, Ruhuji, Malagarasi, yote tunakwenda nayo na baadaye itatupa matunda. Lakini matunda ya mambo ya umeme sio kama mbegu, sio kama sunflower siku 90. Hii kama ni mbegu ni kama mkonge, kwamba ni muda inabidi usubiri kabla hujaanza kuvuna.
Sawa sawa. Tukijaribu kuangalia sasa kuna mipango ambayo ulisema mnayo ya muda mfupi na muda mrefu ya kuhakikisha kwamba nishati hii ya umeme inapatikana kwa wingi. Kwa mwaka huu 2022 tutarajie nini? Kwa sababu mwaka 2021 wakati unakwisha kulikuwa kuna changamoto kadhaa ambazo zilikuwepo, kukatika kwa umeme, lakini hivyo watu kulipia huduma lakini kukaa muda mrefu bila kupatiwa huduma kwa wateja, pia kulalamikiwa kwamba si nzuri kwa upande wa TANESCO. Mmejipanga vipi ama tutarajie nini kwa mwaka huu 2022?
Swali zuri sana, good luck. Kwanza wateja wategemee huduma kuboreka zaidi. Kituo chetu cha huduma kwa wateja tumekiboresha. Tuna namba moja tu kwa Dar es Salaam, na tukitatua yale matatizo ya mwanzo itakuwa nchi nzima. Tuta uwezo wa kurekodi mazungumzo, kufuatilia wanaowafanyia sio vizuri wateja wetu na kuwashughulikia, huduma iwe bora zaidi. Pili, ndani ya miezi mitatu mtaanza kuona haya maombi ya umeme yamepungua, sio unatutafuta, ni kwa muda mfupi umeunganishiwa, kwa sababu sasa tutakuwa na uwezo wa vifaa na utekelezaji wa vitu wa utendaji wetu. Tatu, tutaanza kuona Ubungo 3 kiingia kwenye grid yetu ya taifa. Tutaanza kuona Kinyerezi 1 upanuzi wa kituo megawati 185 zinaingia kwenye ya taifa. Mwezi wa Februari Kunduchi transformer itakuwa inaendelea, iko up inafanya kazi. Luguruni transformer itakuwa tayari, Nyakanazi itakuwa tayari, ujenzi wa line ya kule Kigoma ya 400 kV nayo itakuwa inaanza kazi mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tuko wanasema busy sana, na busy yetu italeta matunda kwa wateja.
Naam, mkurugenzi, pamoja na mipango hii, ni jambo gani pengine ambalo ungependa pia kuwaasa wateja wenu wa TANESCO, pengine ambalo mngependa wabadilishe mtazamo ama namna pia katika huduma ambazo mnawapatia?
Hili swali zuri. Nadhani la kwanza wateja waendelee kutuambia, kutueleza changamoto ambazo walizonazo, kwa sababu kufanya hivyo zinatusaidia sisi kila siku kuendelea kuwa bora. Lakini la pili, watuelewe kwamba haya mambo mengine utatuzi wake unahitaji muda na sio ya kesho na kesho kutwa kuwa tayari. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuwaeleza ili wajue tumefikia wapi, kwa sababu kwenye ile kampeni yetu ya tunajipanga tayari kwenye kila mkoa, kila wilaya tunawaeleza matatizo yao na kuambia lini yataweza kutatuliwa. Lakini la tatu ni kwamba wataanza kuona mwaka huu tunakuwa pia makini zaidi na ukusanyaji wetu wa mapato, kuhakikisha kwamba tunafuatilia wanaofanya wizi wa umeme, wateja wote walipe, ili tuongeze mapato kutokana na haya mabadiliko, na mapato yakiongezeka basi huduma zitaendelea kuongezeka zaidi. Kwa hiyo utaona tutakuwa makini na wakali sana kwenye hilo, na watusaidie kutupa taarifa kama kuna mahala kuna matatizo. Lakini la nne, pia tutaboresha capacity, yani uwezo wa wafanyakazi wetu ili waweze kuhudumia vizuri zaidi, ili waweze kuhudumia katika viwango vya kimataifa. Ukipiga simu TANESCO uione smile ya yule unayeongea naye upande wa pili, uone tabasamu lake. Kwa hiyo hayo mambo ndio tutayafanya mwaka huu na tutaanza kuona mabadiliko. Wavumilie kwa sababu ni kazi, mambo haya yanahitaji muda mrefu, lakini tuko tayari na tutayafanya.
Naam, mkurugenzi, mwisho kabisa, ni ngumu kumaliza mjadala wa umeme nchini bila kuuliza kuhusiana na mradi mkubwa kabisa ambao unasubiriwa kwa hamu, ambao pengine unaweza ukawa ni mwarobaini kabisa wa changamoto hizi za umeme, mradi wa Wa kutengeneza umeme wa maji kule katika bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa Stiegler's mpaka sasa umefikia wapi na kwa kasi unayoiona vipi, tutarajie lini sasa unaweza kukamilika?
Swali zuri sana. Kusema ukweli, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere utatusaidia sana kama nchi na wateja wetu katika uzalishaji wa umeme. Mpaka sasa hivi kazi inakwenda usiku na mchana kuhakikisha kwamba unamalizika kwa wakati, ingawa kuna changamoto tumeziona ambazo zitatufanya tusiweze kumaliza kwa wakati, na tunazishughulikia, na muda sio mrefu tutatoa taarifa ya kusema baada ya kushughulika na kupambana na mkandarasi tunaona kwa tarehe fulani ndio tutaweza kuanza kuzalisha. Kwa sababu vile vile good luck kufahamu mradi wa kuzalisha umeme kwa maji una tarehe mbili. Una tarehe ya kumaliza mradi wako na kuujenga na kadhalika, lakini una tarehe pia ya kujaza maji. Kwa hiyo hayo yote sasa tutakuja kuyazungumza kwa wateja. Nadhani tutatengeneza siku hapa kipindi maalum tuzungumzie Mwalimu Nyerere tu ngazi zote moja baada ya nyingine, ili watu waweze kupata kwa kina nini kinachoendelea. Ila kazi inaridhisha.
Ndio.
Na ukuta unakwenda kwa kasi, ule wa bwawa mpaka wiki jana ulikuwa ni nadhani mita 132 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Mkurugenzi, nakushukuru, asante sana na kutakia kila laheri kwenye majukumu yako, manake nishati ya umeme tunaitegemea sana Watanzania, na kila laheri, muendelee kutuangazia.
Asante sana good luck na Hilda, na hongereni kwa kazi nzuri, na muendelee kutusaidia kuelimisha wananchi na wateja wetu. Asanteni, siku njema.
Asante sana na kwako pia. Ni Maharage Chande, mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO.